Tuangazie masuala ya usafirishaji ambapo kampuni ya uwakala ya huduma za kusafirisha kwa njia ya mtandao ya Jumia Travel imesema kwa sasa imejikita kwenye kutanua huduma za kusafirisha watalii katika nchi za Afrika, hasa katika kutembelea vivutio vya Tanzania na katika maeneo yasiyofikika kirahisi. Afisa mtendaji mkuu wa kampuni hiyo aliyeteuliwa hivi karibuni, Joe Felter, amesema ataongeza idadi ya watalii wanaotembelea hapa nchini kwa kutumia mtandao kuorodhesha gharama za usafiri na malazi ili kumfanya mtalii kupanga bajeti yake. Naye meneja uhusiano wa Jumia, Geoffrey Kijanga, amesema Jumia Travel imeongeza wigo wa kuunganisha wasafiri katika nchi 40 za Afrika na wanashirikiana na mashirika na hoteli kuwapunguzia gharama wasafiri.
Incredibly exciting opportunity to come on board to lead this business. I think the most importantly, there's a very, very strong team in place that has taken the business to where it is. I think the achievements have been very significant.
Sisi tulichokifanya kwanza kabisa tunataka kufuta kwamba ile dhana kwamba utalii sio gharama, usafiri sio gharama. Mtu kwa bajeti yako ulionayo yoyote ile unaweza ukasafiri sehemu yoyote endapo, na kikubwa zaidi ni kwa kurahisishia gharama za nini, za malazi. Ndio maana kwamba katika mtandao wa Jumia unapoingia kwamba unakuta malazi yanaanzia yani kulingana na mtu mwenyewe anavyokuwa anaweza kumudu.
Tuelekee.